Zanzibar Police Football Club. Karibu sana pote pale ulipo, timu zote mbili zikiingia uwanjani wakati huu, tayari kwa kupepetana hapa, tayari kwa kusaka zile alama tatu muhimu. Si mbali sana, daladala moja tu ama ni pikipiki tu, hawatokei mbali sana vijana wa Polisi, na hawa wenye blue ni vijana wa Kipanga. Nahodha wa Polisi yuko pale Mohamed Hassan Vuai kama kawaida. Ni vijana pia wa Polisi nao wanafanya dua benchi la Kipanga hili. Jezi yao inajieleza, nao ni mashabiki ambao wamejitokeza kwa uchache. Ili ni benchi la Polisi takriban mara mbili michuano ya mabingwa Afrika 2006 na 2007. Naam, karibu sana Gombani Stadium. Assalamu alaikum Pemba, assalamu alaikum Unguja, assalamu alaikum Zanzibar. Habari na assalamu alaikum Tanzania. Karibu sana kutoka Gombani Stadium, Zanzibar, Pemba, ligi kuu ya kandanda Zanzibar. Na mpira sasa ukiwa kwenye umiliki wa vijana wa Polisi. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo. Ameshawekwa juu kule. Haya, amepitwa mtu, naletwa cross moja nzuri huku, lakini inakuwa ni goal kick. Imeinuliwa pasi moja nzuri sana, imefika kwa Nyange. Bado imo, lakini iko nje tayari. Ligonga mwamba ile. Imefanywa na Nyange Othman Denge. Aliunganisha ile bila kusubiri, kafanya jitihada sana Hassan Dau Hassan. Pembeni kule imevamiwa, lete cross nzuri hapa, lakini haina madhara, inakuwa ni goal kick. Ametoa tena nje mpira. Inawezekana ni tatizo lake hili. Mara ya pili anaanzisha mpira unakwenda nje. Na anakwenda kurusha Ahmadi Fakih Hassan. Katikati ya uwanja sasa Kipanga Football Club. Miliki mpira uzuri, cheza gonga za kuachiana, shatanguliza kwenye box, weka kule na gonga mwamba. Oh, wako salama Polisi. Wamesetiana kwa uzuri sana, kaachiwa shuti kali kwa mguu wa kushoto. Mbele kule, lakini imeshindikana, wameinasa Kipanga Football Club. Ni ligi kuu ya kandanda Zanzibar. Ameinua kwa uzuri sana mpira ule Ahmed Ali. Haya, nafasi hapo, shaingia kwenye box Kipanga. Achia pass, nafasi nzuri. Naweza kuhesabu goli, weka kule, lakini nagonga mwamba. Bado weka pale, nagonga mwamba. Ni mara ya tatu hii. Yalifanyika majaribio kadhaa hapa, mpira ukaishia kwenye mwamba katika nafasi nzuri sana, ikadeflect na kupoteza uelekeo wa mpira. Kwa mara ya pili tena akagonga mwamba, lakini ni mara ya tatu hivi. Hii ilikuwa ni jaribio lishambulizi ambalo alifanya Kipanga, kigonga besera mara mbili, na anatoa maelekezo hapa kocha wa Polisi nini cha kufanya. Hassan Ali Makame ashawachia mpira ule. Haya, ametengewa mgeni Silima Ali, weka katikati kwa Ali Abdallah Ali kule, kibendera kiko juu, shati ya shuti lile kutoa mkosi kwamba walau tupeleke. Bado wanao Kipanga wakijihesabia pasi tu, sasa hivi wamehamisha upande, taka kupita juu ya mpira Mundhiri Abdallah Vuai, na kweli foul, aliingia vibaya mgeni Silima Ali, ameshapita mbele ya watu wawili, anawapunguza na anatoa pasi moja ya maudhi sana. Haya, nafasi nzuri wanaitengeneza tena Kipanga, naingia pale kwenye box, yuko chini mtu. Haya, anacheza gonga gonga hapa, wataondokaje? Hassani Ali Makame anajiuliza wapi pa kuiweka, ameamua kuituma ndefu tu. Makame anachezeshwa. Haya, Selemani Ali Nuhu amemtengea tayari Hassan Ali Makame, na bado mpira uko uwanjani. Tafanyaje Hassan Ali Makame? Leta kwenye box huku, cheza nzuri ile. Wow! Lakini anaikamata Hassan Dau Hassan. Kipanga kwenye umiliki wa mpira, tafuta wapi wavunje wapite. Masudi Abdallah Masudi ameshapenya na nyoshwa mpira ule, lakini unakuwa ni mali ya Ahmed Isa Haji. Ni mgeni Silima Ali. Hii hapa kwa Hassan Makame, ashapotezana. Mambo yanaenda kwao sasa, ashatengwa pembeni huku.
Amepita nafasi hapa Neva Adeline Kaboma, ingiza cross nzuri, weka kule. Oh! Imekuwa ni mali ya Ahmed Isa Haji. Ilikuwa nafasi nzuri ameitengeneza, mahesabu yamekataa. Ishara ile ya mwamuzi, alikuwa ameingiza cross nzuri sana hapa. Sema ilivyopokewa ile first touch ya Mundhiri Abdallah Vuai. Waamuzi pia kupoza makoo kidogo. Wakati wa waamuzi pia nao wanakutana pamoja kujadiliana kazi yao inavyokwenda mpaka sasa. Na ilikuwa ni comeback, walitanguliza 2-2 akasawazisha. Hassan Ali Makame michonga hii hapa, imeshafika kwenye box, cheza heda ile pale, lakini ile jezi imechomoka kwenye bukta alichomekea, anawekwa chini Muharami Hamis Maulid. Alichokutana nacho hali ni tete, anaoneshwa kadi ni Steven Emmanuel Mayala hapa kwa Nyange Othman Denge. Haya, imejazwa moja kwa moja juu ku, ilikuwa ni cross ama ilikuwa ni Hamis Maulid. Muharami ameshaiachia. Haya, penye ingia pale kashuti lile, lakini imeshindikana. Ulinzi umeimarishwa, imepokewa vizuri na Othman Denge. Weka chini huku, mpira umepotea huko kwenye umiliki wa Kipanga. Weka pasi nzuri hapa, control zitakuwaje? Zitazama tunda hii hapa, amechukuliwa mtu Hamidi Bakari. Hamidi Bakari leta pasi chini huku, lakini imechukuliwa na mgeni Silima Ali. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika dimba la Gombani hapa. Ni ligi kuu ya kandanda Zanzibar. Kwenye mapumziko ya takriban dakika 15, wakati huo mlinda lango Kipanga Football Club 0, Polisi Football Club 0. Tukutane kipindi cha pili. Yes, karibu sana na kandanda limekwisha ruhusiwa kuanza. Mwamuzi wa mchezo Isa Haji Vuai amepuliza kipenga kwamba vijana Polisi Football Club, vijana Kipanga Football Club, anzeni kandanda hii upande zote mbili kuwekana saa, ama ni jua linachosha ama kazi ya ziada inatakiwa kufanyika kujenga fitness za wachezaji.
Nafasi yake inachukuliwa na mchezaji Ahmada Abdullah Suleiman mwenye jezi nambari
Ndani ya boxi sasa anajaribu kutafuta kitu, nyosha shuti ile lakini imemgonga mtu, imeblock. Bado Kipanga anatafuta. Hata hivyo tayari kibendera akiwa juu. Mohamed Hassan Vuai cheza pasi ya kurudisha nyuma huku wakati yuko chini Vuai, na anaoneshwa kadi ya njano,
8 mgongoni, anaonyeshwa kadi ya njano.
aingie upya kwa ruhusa ya mwamuzi. Tuone itawezekanaje. Medi Zahran Hemed ameshaiacha hapa kwa Suleiman Ali Nuhu, imeletwa ndefu huku lakini ameshajenga kibanda na imegonga mwamba. Hata kama ingetokea inaruhusiwa, kibendera kiko juu. Ameshaanzisha haraka haraka, lakini mwamuzi anasema hapana, kadi nyingine ya njano. Haya, ameshaingiza kwenye box huko, anacheza one touch vizuri, piga uta ile, lakini inakuwa ni mali ya Ahmed Isa Haji. Othman Denge. Haya, hii hapa imeshawekwa pembeni kwa Steven Emmanuel Mayala, anaipambanisha kwenye box kule, cheza ila bado ni nafasi ileweka kule, lakini anaitema. Aliseti mipango Steven Emmanuel Mayala, ikazubazuba pale Medi Zahran Hemed,
8 na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji.
wapi ipeleke? Control nzuri sana ndani ya box, weka cross nzuri, taka kupita nayo lakini anaikosa. Ilikuwa nafasi adhimu na nzuri pengine kutokea katika mchezo huu mpaka sasa. Hemedi Zahran Hemed amepita chuku chuku bila kiungo, wa kapita mzima mzima. Haya, amekosewa kunaswa, Mundhiri anawekwa chini, inakuwa ni foul.
Ambalo likipata mpigaji mzuri shughuli imeisha. Haya, hapa moja kwa moja inakuwa ni kona. Ahmad Abdullah Suleiman chia mguu wake wa kushoto ule. Abdullah Suleiman ameileta akiwa ameikata kwa ustadi mkubwa sana. Haya ni wao sasa, watafanyaje? Naiweka kule upande aliochagua, vipimo vimezidi. Jaribu kufanya jitihada zake za kistriker pale, lakini kashindikana. Unaweza kuona ilifika vizuri, kataka kukev pande wa juu ule, lakini vipimo vimegoma. Imeletwa pasi juu kwa Suleiman Ali Nuhu, ameiweka hapa kwa Steve Emmanuel Mayala, fundi wa kutoa cross, amemfinya mtu aende mzima, alafu analeta pasi ya namna hii, watu wametokea pale. Mwamuzi anasema hakuna biashara hapo, weka mpira, mpira umefika. Haya, nanyosha mpira ule, lakini inakuwa ni goal kick. Fungua mguu, funga eda moja hatari sana mchezo uliopita. Vuai anatilisha chini hapa. Hapa pelekwa juu kwenye box huku Nyange amecheza ile, lakini mlinda lango Hassan Dau Hassan ana save. Gombana gombana hiyo kona, mpira umeshaletwa kwenye box huku, lakini wanaondoka namna hiyo. Joto liko juu bila shaka kuona water break mara mbili. Hii ni save ambayo ameifanya Hassan Dau Hassan, kusevu kichwa hatari ambacho kilipigwa na Nyange Othman Denge. Chia Steven Emmanuel Mayala. Saite anabwaga cross huku, lakini mimina cross ile ndani ya box kule, lakini anakaa imara, bado iko kwenye box ya Kipanga. Wanaondokaje? Mwamuzi anasema ni foul imefanyika. Haya, Hemedi Zaharani, Hemedi toa pasi nzuri, mimina mpira kwenye box huku, kucheza diving header ambayo inahakikisha ulinzi. Haya, inaletwa hii ya moja kwa moja inakuwa ni goal kick. Labda kule juu. Haya, amejitangulizia na kifua, bado umo uwanjani. Chawi mbio, amevutwa mtu, kibendera kiko juu, katiwa anainuliwa, madirisha yafunguki. Ilikuwa ni heka heka za hatari. Hassan Ali Makame, Ahmad Abdullah Suleiman, bila shaka Abdullah Suleiman lipeleka moja kwa moja ile. Zile jitihada za mlinda lango Ahmed Isa Haji zikaubadili mwelekeo wa mpira, inakuwa ni kona. Tazama hiyo, unaletwa mpira mwingine ndani ya box huku, ameshafika, cheza ida ile, bado imo. Mwamuzi anasema wekeni hapo, mpira uanzishwe. Anauliza wapi auweke huu, umefika. Anao Steven Emmanuel Mayala sasa. Mayala Steven imeshaiweka pembeni huku kwa Suleiman Ali Nuhu, leta kwenye box, weka kule, kosea mwelekezo wa mpira ule. Nafasi nzuri ilikuwa kwa Nyange Othman Denge. Nyange Othman Denge. Haya, Nyange Othman Denge tena, cheza eda ameseti kwa Selemani Ali, inachezwa nje ile, ngeza kuipa kitu timu yake pia naye, mpira kujaa vizuri mguuni na akawa bado anaivuta, naileta juu, inakuwa ni goal kick. Mpira mbovu itenga kwa Selemani Ali Nuhu. Haya, bado wanayo Steven Emmanuel Mayala, leta cross nzuri, lakini wanaizima bado. Ali Abdallah Ali Almanusura alikuwa ameshapelekewa mtihani mwingine. Hassan Dau Hassan alipokea vizuri. Ali Abdallah Ali kafanya kuikevu kidogo tu, anakwenda nje. Masudi Abdallah Masudi na nafasi yake Saite mina cross kule inakuwa ni kubwa mno, lakini anaicheza Hassan Dau Hassan. Amefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba anaiweka salama Kipanga. Hii ni cross ambayo aliimimina Bashima Saura Saite. Inafanyika foul. Wanaanza haraka haraka, lakini wametoa pasi ambayo ni mkaa. Kwa mambo si mambo haya. Chukua kwa akili sana mpira huu. Haya, Bashima Saura Saite analeta cross huku, lakini ni kubwa mno. Bado mambo si mambo. Selemani Ali Nuhu hii hapa kwenye box, wanaondoka. Mwamuzi anasema ni foul. Iliingia miguu hatari pale. Anakwenda nje Nyange Othman, nafasi yake inachukuliwa na haya, ameshauchukua Steven Manuel Mayala, shacheza vizuri na Selemani Ali Nuhu, weka mpira juu pale, Ali Ramadhan kupiga vizuri safari hii, bwana mdogo tu alitengewa vizuri na Selemani Ali Nuhu, lakini hakuwa na mahesabu mazuri kupiga mpira wa mwisho ule. Na dakika 90 zimemalizika za mchezo huu wa ligi kuu ya kandanda Zanzibar, zikiwakutanisha Kipanga na Polisi Football Club wakipata draw ya 5 mfululizo. Polisi.